Mzee mmoja alipeleka simu yake kwa fundi. Alipofika akamwambia fundi, naomba utazame hii simu yangu kwa makini, hii simu ni mbovu, bila shaka simu yangu ni mbovu. Fundi alipochukua simu ile na kuifungua akaitazama, akamwambia mzee, hapana, mbona hii simu sio mbovu, simu hii ni nzima kabisa, iko bora kabisa kwa matumizi na mawasiliano. Mzee akasema, sasa kama simu yangu ni nzima sio mbovu, mbona wanangu hawanipigii? Mbona wanangu hawanipigii endapo simu yangu kama ni nzima? Kama sio mbovu, hebu iangalie vizuri bwana, itakuwa ni mbovu hiyo. Akaambia mzee, hapana, tatizo lipo kwa watoto wako hawakupigii simu, lakini tatizo halipo kwenye simu. Hali nyingi za vijana sisi tunakumbuka sana pirika zetu, ubize ni mwingi sana, mambo ni mengi sana, mpaka inafika hatua tunasahau hata kuwapigia wazee wetu simu na kuwauliza maendeleo yao, hali zao za pale nyumbani. Hili ni tatizo, bali imefika hatua wengi wanapoona simu za wazazi wao, basi wanajua kwamba hapa kinachotakiwa ni pesa tu, mzazi anataka nimtumie hela na mimi hapa sina hela. Wengine wakaamua hata kutopokea zile simu, lakini wengine wakaamua kuzikata zile simu. Hii ni hatari, hii ni hatari. Wazazi wetu tunatakiwa tuwasiliane nao. Kama mzazi wako hatakuwa mtu wako wa karibu, nani atakuwa mtu wako wa karibu?